Fundi wa mpira na ni mmoja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria dua ya marehemu Dida Shaibu, mtangazaji aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM kwenye kipindi cha Mashamsham. Tuko naye hapa, tutazungumza naye tufahamu anafahamiana vipi na marehemu, lakini pia pengine ana historia kidogo na marehemu. Habari yako dada?
Salama dada, kwema?
Wema, pole na msiba.
Poleni na tushapoa, poleni na nyinyi.
Sisi tushapoa, tunasema asante sana.
Nashukuru Mungu.
Unafahamiana vipi na marehemu Hadija?
Mimi naomba kwanza nijitambulishe kwa jina, naitwa Hadhara Charles Mjeja maarufu Ronaldo. Ni dada mwenye kipaji cha kucheza na mpira sehemu mbalimbali ya viungo vangu vya mwili. Mimi nimefahamiana na marehemu dada Dida Shaibu baada ya kuwa naonyesha talenti yangu uwanja wa Taifa, waandishi mbalimbali wa habari wananipiga picha na kuniposti mitandaoni. Kwa kweli nimepata umaarufu kupitia waandishi wa habari na talenti yangu. Nimeumia sana juzi kusikia hiyo taarifa ya msiba jana alfajiri. Kwa kweli nimeumia sana. Basi mimi mwenyewe kwa sasa hivi dadangu, kama unavyoniona ninaumwa, pressure inanisumbua kwa kweli na miguu, lakini nilijikongoja kutoka nyumbani kwangu Chanika mpaka nimefika hapa Shekilango kuhudhuria mazishi ya dada yetu Dida Shaibu.
Unafahamiana vipi na marehemu Dida?
Marehemu mimi ananifahamu kupitia kipaji changu kama nilivyokuambia. Mara nyingi tunakutana kwenye sherehe mbalimbali na alishawahi kunipa sapoti sherehe zake zilizokuwa anafanya mitaani, hasa tukiwa Mbagala za Kiemu. Ndo nakumbuka ndio.
Ulishawahi kukutana naye mkakaa chini mkazungumza kwa ajili ya kipaji chako?
Tumeshaongea sana na ninakumbuka kuna siku niliitwa lakini nikaambiwa hayupo kazini. Na kumbukumbu kabisa.
Walikuita kwa ajili ya interview.
Kwa ajili ya interview baada ya rais wa Marekani kuniposti Donald Trump, maana ilisambaa sana ile video. Ndio.
Pengine labda taarifa ya msiba ilikukuta ukiwa wapi?
Taarifa ya msiba dada imenikuta nikiwa nyumbani kwangu Chanika. Baada ya kufungulia redio asubuhi, nikasikia watangazaji wanatangaza. Kwa kweli niliumia sana. Yaani niliumia sana, sikuamini. Nikaja kuhakikisha. Nakwambia dada, ninaumwa lakini nimetoka Chanika mpaka kufika hapa. Kwa kweli ni jambo la kumwachia Mungu. Sisi wote ni waja wake, tutarejea. Kwa kweli apumzike kwa amani dada yangu Dida Shaibu. Nimeumia sana dada, japokuwa ninaumwa ninavyokuambia. Vyombo vingi vya habari taarifa zangu bado hawajapata. Ni mwanaspoti ndo anafahamu historia yangu yote ukiwa naumwa.
Ulipata nafasi ya kuhudhuria jana kwenye mazishi?
Jana mazishi nimehudhuria, namshukuru Mungu tumezika salama, na japokuwa changamoto zinajitokeza, kwa kweli tunamshukuru Mungu tumemstiri mwenzetu. Ndio.
Changamoto gani ambazo zimejitokeza jana ulipokuja msibani?
Changamoto kama hivi, mimi binafsi na wenzangu hapa tumepoteza simu. Yaani kuna mtu alijifanya kama mfiwa, tukawa tunachajisha simu, kumbe mwenzetu hayuko katika msiba, ana mambo yake. Aliamua kuondoka na simu za watu watatu, ikiwepo ya kwangu, ya mashangazi wa marehemu na mwingine, na 30,000 amechukua. Kweli ni jambo la kustaajabisha sana kwa kweli.
Poleni sana.
Asante dada. Asante, namwachia Mungu.
Labda kipindi cha uhai wake marehemu alikuwa ni mtu wa kukuambia maneno ya aina gani?
Mimi upande wangu kwa marehemu ambao sitakuja kusahau ushauri wake ni mambo ya changamoto nilizokuwa napitia pale kwangu Chanika mwisho. Kulikuwa kuna matatizo tu ya kugombana na majirani, yani unajua mambo ya mipaka viwanja. Basi nilimfikishia ombi langu, akaniambia dada, usikate tamaa, maana wale wenzangu walikuwa wananisema unajifanya star, nyumba humalizi. Mimi namshukuru Mungu, kweli nyumba yangu haijaisha, ni jambo la kumshukuru Mungu. Nikampa dada Dida ile message, akanambia mdogo wangu, shukuru hapo ulipofikia, kuna mwingine saizi hata kiwanja hajapata. Kwa kweli hiyo kauli bado naikumbuka sana. Yaani ni kitu ambacho sitakuja kukisahau kwa kweli. Ameniachia simanzi sana Dida. Ni ombi langu dada, nilikuwa naomba labda serikali ya mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, kama unanisikia mama yangu, mimi ni miongoni mwa watu, yani ni mwanamke mwenye kipaji na nimeshatembelea nchi mbalimbali kwenye mashindano ya freestyle yanayofanyika nchini Nigeria, South Africa. Kwa kweli ni mmoja miongoni mwa washiriki. Lakini maana nimeomba kwa mama support, hasa Msaada wenu hasa waandishi wa habari pia. Naomba mnifikishie hilo, nahitaji sana vifaa vya ujenzi mwenzenu ili niweze kukamilisha nyumba yangu. Kama kuna anayeguswa basi karibuni kwangu, niko Chanika Mwisho Kidugalo.
Sawa sawa, kabla hatujamalizia, tusikilize labda wakati wa uhai wake ulikuwa unapendelea nini sana kwa marehemu?
Mimi kwa marehemu kwanza ni mtu wa watu, yani ni anasaidia sana watu ambao hawana uwezo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ambariki sana dada yangu. Ni mtu mmoja anajitoa sana na kusaidia wengine, mshauri. Kwa kweli da, Mungu amweke mahali pema. Jamani, nimeumia mimi binafsi. Dada naumia, mnazidi kunipa machungu nikimuona.
Usilie, jikaze. Jikaze, usilie. Jikaze. Jikaze, jikaze ndugu yangu, jikaze.
Wenzangu yote wathaminiwa jamani.
Jikaze, jikaze. Jikaze.
Naumia sana mimi. Nawategemea wanaondoka dada.
Jikaze, jikaze. Wapo wengine watakusaidia. Wapo wengine watakusaidia. Jikaze ndugu yangu. Jikaze.
Hakuna dada. Nimeshaomba mwenzenu naumwa. Nani atagusa kunisaidia mimi dada? Hapana.
Jikaze, jikaze. Jikaze. Jikaze kwanza. Jikaze tu tuone na la mwisho ili tupate tuondoke. Jikaze. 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 Wengine wamebaki watakusaidia.
Nani? Nani dada?
Wengi wapo.
Serikali ya mama nimeomba.
Wapo watakusaidia.
Nimemuomba Mheshimiwa Rais mama. Hapana.
Watakusaidia wengine.
Nani dada? Nani?
Wapo wengi watakusaidia.
Nani? Nimeshaumwa dada mimi. Wanaonisaidia ni waandishi wa habari, ndio wanaoniposti dada. Nani? Wananiahidi tu wabunge watanisaidia nani dada? Leo dada yangu niliyokuwa namtegemea mwenzenu Dida dada, pumzika kwa amani dada yangu. Nimeumia sana jana dada, naongea ukweli, jana nimeumia. Wamenizoea tu kuniita Ronaldo, sawa ni talenti yangu, lakini naomba thamani yangu na mimi niwe kama wasanii wengine dada. Nchi ngapi naonyesha kipaji changu? Ndio maana nimemuomba Mama Samia nifikishieni ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, na mimi ni mmoja wa wasanii wanaowakilisha nchi. Bila rais wa Marekani Donald Trump nisingemiliki nyumba dada. Mimi naongea ukweli, niko serious, ndio maana nimeomba mfike kwenye nyumba yangu.
Sawa.
Namkumbuka dada Dida mwenzenu, mshauri wangu. Hapana, naumia sana.
Pole pole sana, pole. Ndugu bwana anashindwa kuzungumza, inabidi tu tuishie hapa maana kilio kimezidi kuwa kikubwa. Pole sana. Mimi niseme asanteni sana.